Sura 24 mstari ule wa 36 tumalizie ile 44. Ngoja na mimi nisome pamoja na uzee huu. Haya. Biblia inasema hivi. Injili ya Mathayo sura 24 mstari ule wa 36. Anasema hivi: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja twaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja twaliwa, mmoja achwa. Kesheni basi, kwa maana hamuijui ni siku ipi atakayokuja mwana wa Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu afanani. Hali hii inanitosha kidogo. Haya. Siri ya kuja kwa Kristo ni kubwa. Siri kwa lugha nyingine ni kama kufichwa. Kwa aina nyingine usione. Sasa siri ya kuja kwa Kristo ni kubwa mno. Akatoa mfano kwa uzuri. Yesu amekuwa akifundisha kwa mifano. Akatoa mfano hivi kwa Nuhu. Amen. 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 Kwa Nuhu akasema kwamba kuja kwa Kristo atakuja kulichukua kanisa kama vile Nuhu alivyokuwa akielezwa, watu wengine wasitambue. Akatoa mfano hivi, wanawake wawili watakuwa kondeni, mmoja atatwaliwa, mwingine atafanyaje? Wala sijue kwamba huyu Esther na Revota walikuwa pamoja, mmoja anatwaliwa, kama ni Revota anaondoka, Esther anabaki anaangalia huyu Revota amepita wapi. Inakuwa ni ndoto kwake, kwa sababu alikaa vizuri mbele ya Kristo. Halafu anasema kwamba wanawake wawili watakuwa wakisaga, ninyi wengine ni wa sasa. Huko kwetu Kigoma kwa wao walikuwa wanachukua yani unga, mahindi yanasagwa kwa jiwe kwa jiwe. Linakuwepo jiwe kubwa, halafu kanakuwepo na kajiwe kazuri kagumu kagumu, halafu na kagonga gonga kanakuwa na meno, halafu yale mahindi kale kajiwe, lile jiwe kubwa linakuwa kama lina shimo shimo kidogo, unazoa tu mahindi kidogo unaweka kwenye lile shimo, halafu unachukua kakamba kengine unafunga huku, halafu kakamba kingine. Sasa mama ndivyo walivyokuwa wakifanya hivyo, mashine hazikuwepo. Mimi wakati hata mimi ni wakati nimekuwa, sikukuwa sana, lakini wakati nimekuwa mwanaume, ulikuwa unaona mwanaume anavaa rubega kinguo cha namna hii tu, hamna hata kaputula wala hata suruali. Sasa Biblia imetoa mfano ikasema hivi, mama akiweka kakamba hapa, Mahindi anazoa kidogo anaweka pale, alafu anakwenda kidogo kidogo, anakwenda kidogo kidogo, anasaga kidogo kidogo, kaunga kanadondokea kule, ametandika majani ya ndizi, kanasaga, alafu baadaye tena nasaga huku ameinjika na kuinjika, kaunga kanadoroka kanadoroka, alafu nakuta kana harufu nzuri, hata kama yaani mpaka bado hujala hata kula, unaanza kushiba hata harufu tu.
Amen.
Kwanza kanakangwa vizuri, sio kama hivi tunavyo nani saga ambavyo kukaa. Alafu kale ka ugali hata kama hauna mboga kenyewe kuna meza na maji unafuatisha. Sikamepikwa kamekangwa vizuri.
Ndio.
Yesu anatolea kwa mifano ambayo ni halisi tunayoiona.
Yeah.
Anasema wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mwingine atafanyaje?
Tabaki.
Tena katika Luka anasema kwamba mwanaume na mwanamke watakuwa kitanda kimoja, mwingine atatwaliwa, mwingine. Ndugu zangu wapendwa, kwenda kwa Yesu hakuna kusema kwamba huyu ni mke wangu nitaenda naye, huyu ni mume wangu nitaenda naye. No, never, haiwezekani.
Yes.
Haiwezekani. Kila mmoja unatakiwa kwa mbinu yako na kwa juhudi yako ndivyo unajua kuna, ngoja nikwambie siri.
Yeah.
Kama mke atakuwa ni mwaminifu kwa Mungu, wewe mama utamwadhibu hata mbele mume wako mkiwa mbele ya Kristo. Kama alishindwa kumshika Yesu.
Yeah.
Hivi mnafikiri Yesu atasema uongo? Alituambia hivi, atakaa pamoja na sisi watakatifu wote wakihukumu kabila 12 za Israeli pamoja na watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni sisi. Hao wa Israeli ni taifa la Mungu. Na leo ndugu zangu wapendwa, ngoja niwaambie, usije na mdomo wako ukaje ukamlani kwamba Mwisraeli ni Myahudi ni mtu mbaya. No. Mungu alishambariki. Wewe mwanadamu mlani, itawezekana?
Haiwezekani.
Itawezekana?
Haiwezekani.
Huko nyuma iliwahi kutokea hao Wamisri wakajidai kwamba wanakwenda kumpiga Mwisraeli. Na Waisraeli ile kuwatawanya katika ile miaka 70 kuwatawanya wakaishi huko uhamishoni. Hakuna aliyepewa ufahamu zaidi kuliko Mwisraeli. Hata hii nchi ya Marekani mnayosikia kwamba ni nchi ya Marekani, mtaalamu mkuu ni Mwisraeli aliyetoka kule wakiwa wameenda uhamishoni, na baada ya miaka 70 wanarudi, na mpaka sasa hawajakamilika kurudi. Watakapokamilika ni hatari ndugu zangu, kama hatutakaa vizuri. Maana ule msikiti uliojengwa na nani, lile kanisa lililojengwa na Suleiman katika mji wa Yerusalemu lilibomolewa katika ule ufalme wa Tito, likabomolewa likarazwa wakati wamekimbia. Waliporudi walikuta kwa, niseme nisiseme?
Sema.
Walijenga msikiti nusu yake. Mpaka sasa kwa dakika hii tulionayo, ule msingi wa kanisa wanaabudia makanisa haya Waislamu na Wakristo. Waislamu ndio wanakwenda ndani, Wakristo sisi tunaabudia nje, Wayahudi wa Kristo. Lakini wako wanaandaa vita ya kuweza kuwaza ule msikiti ili wapandishe kanisa. Haleluya! Hawatakubaliana kwamba msikiti ukae kwenye jengo la kanisa. Haya maandalizi yanafanya. Na wengine juzi juzi tulikuwa na Myahudi mwingine akasema hivi, Mwisraeli yuko anatengeneza vita yao ya nyuki. Vita ya nyuki ambayo watakapoanza kuulaza ule msikiti ili wapandishe kanisa, ndio ile ambayo nasikia kwamba kuna vita ya Harmagedonia, vita ya mwisho. Sisi wakati tunaimba kwaya tuliimba wimbo mmoja ulikuwa unasema kwamba Harmagedonia ndiyo mwisho wa kazi, utakapofika utakuwa wapi? Bwana akihubiri watu wake wote wapate mihuri kwa vipaji vya nyuso. Vita hiyo kubwa itakapofika, wakati falume zitakapokumbana, itakuwa ndiyo mwisho wa dunia. Bwana wetu Yesu ataamua vita.
Yeah. Amen.
Watakuja, watagombana, watapigana vita wakati ule wanaulaza, watapigana vita kufa na kupona. Matokeo yake mataifa 10 yako yanaandaliwa kwa ajili ya vita ya mwisho, yako yanaandaliwa kumpiga Mwisraeli. Na itakapofikia Mwisraeli akishindwa katika Kwako. Wale wote sijui itakuja mvua ya mawe kiasi gani, sijui itakuja ni mabomu ya namna gani. Mwaka juzi majuzi hapa Shinyanga Kahama pamenyesha mvua ambayo jiwe moja lilikuwa kilo 20. Wamekufa watu 600 hapa Kahama Shinyanga. Wewe usikali hapa unafikiri kwamba yani hii ni kutuonyesha kwamba Mungu anaweza kufanya jambo lolote lile, wewe usizuie, ili tuweze kumwabudu. Yani kama ni kusahau na mambo mengine, acha kwanza, lala kwa Yesu. Halafu uondoke naye, halafu siku hiyo utacheza muziki mpaka acha muziki. Inakuwa kama vile nani shetani alipokuwa ni Lucifer kule mbinguni. Biblia inasema kwamba katika Ufunuo alikuwa ni nyota ya asubuhi inayong'aa. Alikuwa akitikisa mguu namna hii, wewe malaika wengine wanadamu. Halafu akilalia ubavu huu, wewe mpaka na jasho inafunguka kama mimi. Malaika wengine ambao walimuunga mkono wakasema, sasa tutamwabudu huyu Mungu peke yake. Bwana, hata wewe unafaa kuwa kiongozi. Lucifer mkuu, nyota ya asubuhi, malaika mkuu katika malaika wengine, na yeye akasema hapa hapa, akapandisha mabega, akapandisha mabega. Mungu akatazama, na wewe unaanza kuwa mwovu. Akamkamata na theluthi moja ya malaika waliomuunga mkono. Jina likabadilishwa kuitwa malaika mkuu, akaitwa shetani, nyoka, sijui majina mengi yakarungwa. Akasema ole wa duniani. Duniani wapi? Si hapa. Acha kumshika Yesu alafu atakuonyesha. Akasema hivi, ndivyo itakavyokuwa kuja kwa Yesu, hatutajua. Atakayeniangalizia kama hili ni baba wewe, na nakutwalia wewe Jairos, wewe ni wa nyumbani, ninajua watu mimi nawafahamu. Anasema kwa halafu utakuja kuni amelala na mama na kuja kwa mama Esther. Mama Esther anakimbia kwa jirani. Mama Esther amekuja hapa. Wapi wapi? Hapa nani kwa John, John. Mama Esther amekuja huku. Anasema hapa. Anakwenda sehemu zingine, anakutana na huyu baba. Na mimi nimekuta mke wangu Roda hayupo kitandani. Mwingine anakwenda kwa huyu mama, anakuta anasema kwamba bwana, mimi mume wangu Jairos na mimi simuoni. Ni wale ambao ni watakatifu ambao wanamcha Mungu vya kweli. Hawa ndio watakao kwenda na Kristo. Ndipo akatolea mfano akasema hivi, ndivyo ilivyotokea hata kwa Nuhu. Na mimi nataka nitoe mfano. Ukifaulu, hii koti navuta, navua nikupe. Ndio mchungaji, samahani, toa hapa nikwambie, nikunong'oneze wewe peke yako alafu wafumbue.
Amina. Amen.
Haya, nani ainue mkono aniambie kwamba nimemwambia nini? Ukiamua nani ukifaulu, hii suti navua, baadaye nitakuja kuvaa nyingine nitakuletea wewe. Haya, inua mkono, inua mkono tu, ni mtihani huu. Jaribu nione kama utaweza. Si unaona? Haya, njoo tuambie mchungaji.
Kurudi kwa Kristo ni kazi.
Mmeshindwa, ili koti ningempa kabisa. Ndivyo alivyoambiwa Nuhu. Yeye alienda akamnong'oneza. Sasa kwa kuwa tumeshamaliza hilo, akamwambia ila kwa siri kama Biblia ilivyozungumza, akamwambia Nuhu, tengeneza safina, maana kila kiumbe chenye mwili nimegafilika kwa maovu ni nini na nini. Mimi nakwambia kwamba maovu yanayotendeka leo ni tofauti hata na yale maovu yaliyotendeka wakati ule wa Sodoma na Gomora.
Hata wakati ule wa Nuhu. Leo wengine wanazaa watoto wanatupa kwenye kichaka, naingiza kwenye lambo. Siku moja kabisa pale Kigoma, baba mmoja akachukua katoto amejifungua, akakaingiza kwenye lambo, akaweka kwenye takataka. Watu wanapita wanasema, huyu si nani ya binadamu. Kuja kufungua kwenye lambo. Wanapeleka hospitali, katoto makalio kanakaa kanaishi. Mama anatafutwa, umpate wapi? Mimi nikiwa bado pale nilipoanzia mwaka 83 Matiazo. Binti mwingine akachukua akazaa katoto. Pale shuleni walikuwa wamechimba shimo la choo bado mpya. Sio kama hivi ninyi ardhi yenu inatikisika, sisi ni ngumu, hakuna kuweka hata simenti kuanzia mpaka huko. Yule binti akachukua kale katoto akaenda akatupa chooni, bado hakijafanya kazi. Watoto wanacheza pale pale shuleni, wanasikia kule chuo nani shimoni. Kumbe akakufa bwana. Wanakimbia, mwalimu, mwalimu, kuna katoto kanalia huko. Njoo msikie. Walimu wanakuja kwenda kuangalia. Leteni ngazi. Kwa bahati nzuri hapo hapo kuna kituo cha afya cha kulea watoto. Hapo hapo hospitali ilikoanzia mimi. Wakateremsha ile ngazi kule chini, wakaenda wapeleka pale. Tafuta yule aliyejifungua, hakupatikana, sijui alitoka moja kwa moja. Hivi kuna maovu zaidi ya hayo? Hayajazidi hata yale ya Sodoma na Gomora. Sasa ndipo Mungu anatutahadharisha, anasema hivi, wakati wa kuja kwangu angalieni, itakuwa kama vile wakati ule wa Nuhu. Nuhu alipokuwa amepewa siri hiyo. Ndio maana nimewambia ni siri kubwa. Kwani si mmeshindwa kufumbua? Kama ningemwambia huyu huyu kwamba hebu jibu nilivyokuambia halafu utachukua, sangechukua. Wewe ambaye hukuambiwa hiyo siri, si ungekodolea macho, yebashe yebashe wene hebo ya rose. Arudisha Kigoma sasa. Baba, huyu yeye amepata baba. Huyu yeye amepata. Amen.
Amen.
Basi akasema sasa Nuhu, tengeneza safina. Chukua tezo, landa, nyundo, msumari, nini. Anaanza kwenye ubao, chwa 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 chwa, kama vijana kama hapa. Bahati nzuri nazungumza ninyi hapa, kuna bahari hapa, bahari ya Hindi, ninyi mnaifahamu. Kwa hiyo naeleza kitu ambacho mnafahamu. Maana ya bahari ni nini? Kuna wanaojua kuogelea na wasiojua kuogelea. Mwingine ukiingia kwenye ile bahari ni choo. Mwingine ukiingia kwenye ile bahari unakuta tu kama sisi tuliojua tuzoea kuogelea. Yaani huzami. Tena ngoja nikwambie, ukimaliza hapo ukisikia umechoka namna hiyo, unageuza hata ubavu mwingine. Halafu ukiona kwamba tena hapo umechoka, unaanza unatuli, unatumia tu miguu na wala huzami. Sasa alipomwambia akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Wakati anatengeneza na landa anapiga na nyundo, vijana wanaita kumbe kama vile yule kijana alivyozungumza, kumbe mizee ikizeeka na akili inakuwa ya kijinga kijinga. Nuhu yeye ana siri aliyoambiwa na nani?
Na Mungu.
Piga nyundo. Jamani, njoo muangalie, inakuwa kama vile video. Njoo mara. Sasa ngoja nikwambie, ilipofikia muda wanaona anaanza kutengeneza vibao, anaunga anaunga, anapiga msumari, anaweka anaweka ile msumari, anaweka anaweka, hapo anaona anapandisha tena, anasema hivi, aliambiwa weka vyumba vitatu, cha chini. Haya marosha, msifikiri kwamba eti hapa Dar es Salaam ndio mmeanza utaalamu wa marosha. Unaigiza rosha ambazo zilishatengenezwa huko mwanzo wa kuumbwa kwa dunia.
Amina.
Haleluya! Ilishatengenezwa.
Tunaigiza tu. Katengeneza, weka vyumba cha chini, cha pili, cha tatu. Halafu akaambiwa kwamba hiki cha chini kitakuwa na kazi yake, cha pili. Unajua kwa nini alifanya hivi? Alijua kwamba, akamwambia kwamba chukua sasa kila mnyama. Wale wanyama wakali wakali usichanganye. Uchanganye popo au punda au nani, wale wanyama wapole wapole, alafu changanya na simba eti. Wewe weka vyumba. Wanyama wapole, wanyama wakali sehemu yake. Na wewe mwanadamu, halafu uchukue. Bahati nzuri. Ila na mimi bado hatujamalizia. Kidogo ni kama nimetaka Mungu kunisaidia na mimi niwe kama nani? Ibrahimu. Maana watoto wote kwa kweli wamenibariki. Kwani huyu yeye atakuja kuniaibisha? Si niko namwambia ndio amebaki na huyu na mdogo wake. Wengine wamefunga ndoa wote. Kwa kweli najisikia raha, yani hata kama nikisimama nasema, Mungu sasa nitakupa nini?
Amina.
Nitakupa nini? Nimekuta mabinti wengi hata mnaozunguka pale maeneo ninayoishi. Unazalia nyumbani, wala binti. Yaani ukikuta katika nyumba ambayo mna binti wawili watatu, si wazima wote. Kazi kwa makanika tu. Ambaye anatumia dawa. Si ndio mtu walivyokuwa ananiita. Halafu anatengeneza, anatengeneza. Ingiza sasa wanyama. Chukua mnyama kila mume na mke. Usiweke jinsia moja. Kama ndoa ya jana. Ndoa ya jana, kwanza niwaambie, niliwaona vijana wengine walikuwa wanaruka ruka hapa wanaruka, wewe unaambulia vumbi. Hebu mniangalie kidogo. Bibi harusi na bwana harusi hawana shida, ila wasindikizaji ndio wenye taabu. Nilikuwa nakaona kale ka bibi yangu kana wa enjoy tu. Halafu vile vingine viko utaambulia vumbi. Akamwambia hivi, tengeneza. Alipomaliza kutengeneza, akaingiza mnyama, akaingiza mnyama, akaingiza mnyama. Akamwambia hivi, sasa ingia wewe. Alikuwa na vijana wangapi? Wangapi?
Watatu.
Kila kijana na mke watakuwa wangapi? Na baba na mama watakuwa wangapi? Hao wananitosha. Mtakapokuwa nimeangamiza kizazi hiki, mtakwenda mtazaa, mtaongezeka, mtazaa. Si leo tupo.
Mm.
Si tupo. Kutokana na wale watatu waliobaki.
Waliobaki.
Sasa akasema hivi, ingiza. Sasa tukio ambalo mimi nashangaa, chombo umekitengeneza mwenyewe, milango umetengeneza mwenyewe, tena ilikuwa ya vioo. Hapa kuna nani, nyaya tu, vyuma tu. Kale ka nani kasafina kalitengenezwa kwenye staili ambayo si ya kawaida. Halafu alipomaliza kutengeneza, Nuhu akamwambia Mungu, nimemaliza. Nimemaliza kazi. Umemaliza eh? Ingiza sasa kwanza wanyama wakali, weka chumba chao, wanyama wapole weka nani chumba chao. Halafu baadaye uingie wewe na mke wako na watoto wako na wakamwana wako hao. Jumla muwe wangapi? Wanane. Nuhu akakamata, kaingiza, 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 kabaki watoto ingieni, Esther ingia tu. Lazima mke mtangulize nyuma. Huko nyuma nani wazee wetu usingemweka nyuma mke wako. Kaweka hapa. Inakuwa ni raha. Yaani unatembea kwa kishindo, unasema ndio hapa. Unapomkodelea mama yuko hapo unasema. Yaani hata kama ni mwembamba kama mimi, unasikia kama una uzito wa kilo 100. Sasa mama naye akiangalia baba hivi, ndio basi. Sasa alipomaliza kuingiza, jamani, mchungaji hapa nilihubiri mzee. Naomba nimalizie hapa, siku nyingine nikirudi nitakuja. Hapa hamwezi Tuchache tu. Hata hivi nimetumia, kumbe bado dakika 10 tu ndio nimetumia. Kumbe ni mwanaume. Haya, akasema hivi, ingia sasa. Sasa tukio ambalo nilikuwa nimesema hivi ambalo linanishangaza ni hili. Nuhu alipoingia yeye na mke wake, vitu vingine vyote alishaingiza. Alipoingia akamwambia Mungu hivi, Nuhu, nenda kwa sasa upumzike, kazi ya kufunga mlango sio ya kwako. Umetengeneza mlango shindwa kuufunga. Unajua ni kwa nini alifanya hivyo? Mwanadamu ana huruma nyingi. Alijua tu atakuja changu wake, atakuja mjomba wake, atakuja shemeji yake. Mungu akasema nikimruhusu mtu akifunga, bwana hata kaaka kasafina watakapasua. Akasema hivi, ingia. Alipoingia Mungu mwenyewe na ufunguo sijui alikutoa wapi, lakini akaingia kwenye kile kitasa. Nuhu ameingia na mke wake, akaingia kwenye kile kitasa. Nuhu ameshaingia, wachwa akajiondokea. Hawa sisi tulie baki sasa, tunaanza kuangalia, unaanza kuona hali ilikuwa ni nzuri, unaona tu mawingu tunakusanyika, muda kidogo na ni nini? Ni nini? Wanaona kidogo, jamani, mbona hii hali tulikuwa hatujaizoea? Muda kidogo kinachofuata ule mwali. Ni nini hii nayo jamani? Hii ni nini hii? Nini? Nini? Kidogo tu inatokea kidogo, kama kidogo kinachofuata, jamani, tutaisha sasa hapa situtu. Dakika chache kufumba na kufumbua, mvua inamwagika. Ni nini hii? Ni nini hii? Mbona hii hali hatujaizoea? Mvua inaanza asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi. Hii mvua ni ya namna gani hii? Mbona hatujaizoea? Kumbe inaponyesha Mungu anachipua maji yaliyopo chini kuzimuni, ananyesha maji yaliyoko juu, yale ya chini yanakutana na yaliyoko wapi?
Juu.
Kale ka safina sikana kioo. Kanaanza kidogo kidogo kuelea, kanaelea, kanaelea, kanaelea. Sasa unajua kazi iliyofanyika, ardhi inaanza kumezwa na maji. Wanaojua sasa hapa tunafanyaje? Maana mimi hii miti hii, maana hii sasa tunafanyaje sasa? Haya maji nini? Jamani, jamani, hapa tunakwisha, tunakwisha jamani. Wanaojua kupanda miti wanajua kupanda miti. Kamvua kanaendelea tu mchana, asubuhi, jioni, maji huko na juu yanakuja tu. Wanaojua kuogelea wanasema, mimi ndo kazi yangu hii. Hii maana nilijua kuogelea hata katika bahari ya Hindi, nilijua kuzifunga vizuri. Mama anayejua kuzifunga vizuri anafunga, weka mkanda, weka mkanda, shikilia. Haya, kazi inaanza, inaanza, wa wa wa, akichoka, kumbe wanaogelea, wanakimbilia pale ambapo kale ka safina kanani kanuhu kako kanaelia tu, yakiisha tukenyewe kanapanda, yakiisha tukenyewe kanapanda, halafu wale waliomo ndani wanakondolea kwenye nini?
Kioo.
Hiyo tu anaangalia. Sasa mwingine anakuja kwenye ule mlango, haleluya, kwenye ule babu, babu, babu Nuhu, mjomba, shangazi, shemeji, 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 wewe shemeji, wewe shemeji, fanya uko wapi shemeji? Uko wapi sasa? Hebu tufungulie bwana tu. Anaangalia mwingine anaogelea, anashika kitasa, alafu baada ya muda akichoka, dumbwi, huyu ameenda. Wengine wanakuja wanang'ang'ania kwenye kile kitasa, matokeo yake watu wote wakafa, kabakia Nuhu na kizazi chake. Baada ya muda, hapo ndipo Mungu alipotuma Kunguru na Toma, hebu nenda akaangalie baada ya miaka ile, nenda uangalie. Nakaachia kwanza kakunguru huko, kajiwa kanakwenda kanarudi, kaliporudi akasema pale, akatuma kengine kanarudi na jani bichi, akasema maji kumbe yanaendelea kupungua, kanarudi, alafu baadaye mambo yanakuwa. Amen. Hapa nikiendelea nachukua muda. Si haya yanatosha, si tuko tunaagana, tuna mimi narudi Kigoma. Si tumesalimiana tayari. Inatosha. Lakini tahadhari sasa. Umekaje na Kristo? Katika maisha yako umesimama namna gani? Unajua kuna wakina baba wengine imekuwa ni kwazo katika ndoa zao. Wamama wamekosa amani kabisa kabisa. Ana ndoa yake na ninyi hapa mnasema sisi ndio wabongo. Wabongo tunakwenda huko. Unajua, ngoja niwaambie. Kama ningekuwa nasema na kina mama, anakwenda huko, anakutana na vile vimama TV. Wewe kinaanza kukumbuka baba, baba na wewe una upendo. Anakunyang'anya mama. Kinakwenda kinamfanya vile ambavyo wewe huwezi. Mara kinamshikia, nini unatumia? Nini unatumia? Baba, soda. Kuja baba. Alafu nakifika kwa mama. Mama unajitahidi kupika tule tuvitumbua ambapo umezoea wewe, unachanganya wala huyu hakataifa hata kuiva. Baba ninaangalia nasema unajua bana nina michango hapa tumboni. Nimeshiba kwa baba tili. Yaani mama nakula wewe mwenyewe na watoto. Alafu nikitoka pale, kwanza ngoja niburudike nitembee kidogo. Matokeo yako unakuja kushtukia wewe unawekwa kama nani? Au sikia? Benchi. Wakina baba, acheni tabia za namna hiyo. Mama naye, jamani, matokeo yake nitaingia kwenye semina sasa. Mama naye mme ameleta kwa Kisii, zura anaifunga. Mama mwingine hata kama baba anakuja, hata ile kumpokea. Anaona amekuja na kamkoba, weka pale. Ni baba ninaangalia nikasema, baba, na nilipata hasara kuoa huyu mama. Alafu baba kienda kule, yani hata maji ya kuoga inakuwa ni shida. Nusu kidogo baba jipelekee na maji uani. Akienda sasa kule akijitahidi maji yenyewe atakimbiza. Anatoka kule anakimbia pale ambapo baba aliweka kale kamfuko pale kwenye meza. Baba akitoka kuomba hakuna kusema asante. Sasa ngoja kutane na akina makanika wa mitaani.